Uongozi mbaya wa hospitali ya Naivasha Level 4 umepelekea kufurushwa kwa bodi ya usimamizi wa hospitali hiyo. Hatua hii imejiri kufuatia malalamishi chungu nzima hospitalini humo ambayo pia inakumbwa na deni kubwa. Mwongozo wa kufutiliwa mbali kwa bodi hiyo ya usimamizi umetolewa na karani wa kaunti Daktari Samuel Mwaura, ambaye amesema hospitali hiyo inahudumia zaidi ya wakazi 1000 kwa siku na ni sharti ilainishwe vilivyo ili suluhu ipatikane, haswa kwa wafanyikazi waadilifu na uwepo wa dawa.
The board has a mandate of doing oversight. The board is drawn, ideally, even if you look at the regulation, the board should be drawn from the community of residents or service provision. And therefore, that's why we had the governor promise that when she's reconstituting the boards, we are going to have boards constituted from people who reside within that community. Because apart from oversight, the other big role of the board is to make sure they understand the issues in the community and they come and have a dialogue with the management, and therefore they address them. So for these incidents to have happened, whereby it went on for several days, there was an outcry in the community. We feel that the board also failed in its mandate, being the mediator between the community and the hospital.
Bodi ya usimamizi imefurushwa siku moja tu baada ya wakazi kuandamana wakilalamikia kifo cha msichana wa miaka 23 aliyefariki wakati wa kujifungua kwa kile familia ilikitaja kama kutelekezwa na wahudumu.
Wamama wetu wanaumia hapa kwa hospitali na hakuna watu wa kuwaulizia.
On Tuesday asubuhi usiku alilala akitupigia text. Sasa unaona hakuwa na damu, alibleed, na huko ndani alituambia aje hakuwekwa damu na alibleed damu yote. Sasa bado tukiwa hapo kwa leba tulichungulia kwa dirisha na bro yangu. Ilibidi tuchungulie venye apiga nduru. Tuliona hao manasi wakichota hivi damu wakiweka kwa bakuli, wakiweka kwa bucket. Sasa waangalia hata ungejua ni wakaragani juu alikuwa amelalia hiyo kitanda yake ilikuwa inakaa damu kila mahali hadi kichwa, kila mahali.
Wakati wa mimba yake kutoka mwanzo hajawahi kuwa na kesi yoyote, na alikuwa anakuja tu kliniki vizuri mpaka wanamwambia date. Kwa hivyo hakukuwa na shida yoyote.
Mwaura alikubali uwepo wa changamoto katika hospitali hiyo na kusema uchunguzi kuhusu vifo ambavyo vimeripotiwa wakati wa kujifungua utaanzishwa.
Kuna kesi tumesikia zimehusiana na watu kupoteza maisha yao hapa. Mwaka jana tulikuwa na kesi ya mama mwingine wa Kinongi. Alikuja hapa hakupewa attention na alipata mtoto kwa flow, huyo mtoto wake akapoteza maisha yake.
So we are here to address the issues of service delivery in this hospital. There has been a general outcry of service delivery in this hospital for the last close to 2-3 years. And in the last 1 or 2 weeks, there has been an incident where the community has had an outcry. So we would say that the issues have been there, but they have culminated on an incident. So I want to assure the public and the community that we are working very hard to make sure that this outcry that has been there is resolved and there is a smoothly service provision to the public.
Viongozi wa eneo hilo wakiwemo mwakilishi wadi wameunga mkono hatua hiyo. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.